Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa naomba nirejee utambue uwepo wa Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge ambaye ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo, Uvuvi, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Waziri, naomba kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia masuala ya kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda na biashara, kwanza kabisa tukuombe upeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba fursa hii ya AGRF 2023 inafanyika ndani ya nchi yetu. Sisi kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mahususi kabisa kama wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia masuala ya kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda na biashara, tunatambua mchango mkubwa sana wa foramu hii kwa kufanyikia Tanzania. Kwa sehemu kubwa wadau wetu sisi ni kwanza wakulima, pili wafugaji, tatu wavuvi, nne wafanyabiashara na wawekezaji katika ujumla. Kwa hiyo sisi kama kamati kwa sehemu kubwa mmetekeleza yale ambayo tumeyatamani kuona yakitendeka na serikali. Tunaamini fursa hii inaenda kutoa sio tu fursa ya masoko ya bidhaa zetu za kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia zinakwenda kufungua fursa ya ajira kwa vijana na kina mama. Kwa hiyo sisi kama kamati tunampongeza sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na kwa kuwezesha mkutano huu mkubwa kufanyika Tanzania. Pili, Mheshimiwa Waziri, sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo, Uvuvi, Viwanda na Biashara, ambao tumepata fursa ya kuifahamu wizara yako kwa muda mrefu sasa, tunashuhudia mapinduzi makubwa sana ambayo wewe mwenyewe kama waziri unayaongoza. Utendaji wako sio tu umeboresha na umeongeza matokeo chanya kwenye wizara, lakini pia utendaji wako Mheshimiwa Waziri umeleta hamasa na ari mpya kwa wadau wote wa sekta hii. Kitendo chako cha kutushirikisha wadau au cha kuwashirikisha wadau wa sekta hii kwa maana ya kufanya sector engagement au actors engagement kumetuongezea morali sana wadau, na Mheshimiwa Waziri, ukiendelea hivi, hii sekta ya uvuvi na mifugo itakuja kuwa moja katika sekta kubwa sana hapa nchini, na mchango wake katika kuinua uchumi wa Tanzania utaonekana dhahiri kabisa. Mheshimiwa Waziri, ukumbuke unayo ajenda kubwa ya BBT katika sekta hii na umekusudia kwenda kuchangia ongezeko kubwa la ajira kwa vijana na kina mama. Sisi kama wabunge na hasa kama kamati tukuahidi ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tunakupa ushirikiano, na kwa hoja hii ushirikiano wa kipekee sana, moja katika kufanikisha hili zoezi ambalo lipo mbele yetu, lakini pili katika kuendeleza yale ambayo wizara yako imekusudia kuyafanikisha ili kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana na tunapongeza sana wadau. Asanteni sana.